Maoni ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuhusu ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Kwa kifupi, tumesikia jinsi ambavyo ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali, mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2021/22 ilivyosomwa na ilivyowasilishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kama watetezi wa haki za binadamu pia tumesikiliza, tumefuatilia na kung'amua machache kati ya mengi ambayo tunaona kwamba ni mambo ya kusikitisha, kuumiza moyo na ukiukwaji wa haki za binadamu kupitia taarifa ile. Nitataja tu machache, lakini mengi yapo kwenye ripoti kama ilivyowasilishwa. Kwanza ni swala zima la mfumo mbovu wa manunuzi ya umma. Kumekuwa kuna changamoto sana ambazo zimeonyeshwa na ubovu wa mfumo wa manunuzi ya umma au JIPSA, mfumo wa makusanyo katika mamlaka ya serikali za mtaa TAMISEMI, na pia ongezeko la hovyo la kiwango cha kifedha tofauti na uhalisia wa mkataba wa manunuzi ya ndege, pia ukiukwaji wa taratibu za manunuzi hususani vishikwambi. Kutofuata zile taratibu za manunuzi au wengine wanaita procurement procedures. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa sana. Sasa madhara yake ni kwamba tunapata haki ya maendeleo inachelewa, imekiukwa kwa kiasi kikubwa, lakini kwenye hizo taratibu tunaona kwamba haki ya kiuchumi ya Watanzania imekiukwa sana. Lakini swala la pili, changamoto ya mifumo ya makusanyo ya mapato. CAG ameibua hoja ya changamoto za kuwepo kwa mfumo isiyoshirikisha au isiyoshirikishwa kiufanisi kati ya mamlaka ya bandari Tanzania na mamlaka ya mapato Tanzania. Kitendo hiki tunaona kwamba kinazorotesha ufanisi katika ukusanyaji wa kodi nchini. Lakini matumizi mabaya ya mfumo wa kielektroniki ya kukusanya kodi katika ngazi mbalimbali ikiwemo mamlaka 98 za serikali za mtaa, ambapo imethibitika kuwa fedha zilizokusanywa hazikuwasilishwa katika akaunti husika, jumla ya bilioni 11. Hizi ni pesa nyingi sana. Zimekwenda wapi hizi pesa? Kwa hiyo inaashiria kwamba mifumo hii ina mapungufu makubwa kimakusudi yenye lengo la kufuja fedha za umma zinazotokana na jasho la walipa kodi. Na ukumbuke CAG anafanya sampling, anafanya wazungu wanaita sampling, kwa maana Kiswahili ni kwamba anachukua sampuli chache chache. Ina maana angeweza kufanya kila mahali ingekuwa hela nyingi zaidi ya bilioni 11. Kwa hiyo haki ya maendeleo imeathirika, haki mbalimbali kama za elimu, za afya na haki za miundombinu zimeathirika. Lakini swala kubwa sana ambalo sisi tunapigania sana swala la kutofuata kwa misingi ya haki jinai. CAG ameainisha swala la kutoorodheshwa kwa mali zilizotaifishwa katika daftari la kudumu la ofisi ya mashtaka. Hii inaashiria uwepo wa uonevu na kutokufuata sheria za kutaifisha mali za watu kama ilivyoainishwa katika sheria ya mazao ya uhalifu, Proceeds of Crime, kifungu cha 9, 10 na 14 cha sheria ya kudhibiti na kupambana na rushwa. Kutokuwepo kwa uthibitisho wa makabidhiano ya mali zilizotaifishwa kati ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na Wizara ya Fedha na Mipango ni changamoto ambayo imejionyesha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaona hapo haki jinai kwa ujumla imekiukwa. Nne, kuhusu haki ya kupata habari na mawasiliano, CAG pia ameainisha kuwa shirika la umma la mawasiliano TTCL kushindwa kutatua malalamiko ya wateja wao. Mathalan, malalamiko yaliyowasilishwa katika shirika hilo yalichukua takriban siku 400 bila kufanyiwa kazi. Siku 400 ni mwaka mmoja na siku kadhaa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Sasa tumesema tumegusa machache kwa sababu ya muda, lakini pia kwa sababu pia ya tunaendelea kuichambua hii taarifa. Kwa hiyo tuna mapendekezo kadhaa kwa haya machache ambayo tumeyaona. Kwanza, kufanyika kwa maboresho shirikishi kujumlisha maoni ya wananchi kuhusu kuboresha mifumo ya kukusanya mapato ya umma. Sasa mapato ya umma yanatokana na kodi za wananchi ambao wanatoka jasho, wanalima, wanafanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kulipa kodi hizo. Kwa hiyo ni muhimu kuwa kuna ushirikishwaji kwenye mifumo. Hii mifumo iwe irafiki kwa watumiaji, lakini pia hiyo ni mifumo ambayo haileti ubadhirifu wa mali ya umma. Lakini vile vile kuweka wazi mikataba ya umma hususan inayohusu manunuzi yenye maslahi ya umma. Tatu, kuanzishwa kwa utaratibu wa kuwawajibisha watu wote wanaobainika kufuja fedha za umma, kuzirejesha fedha hizo kwa njia mbalimbali kwa mujibu wa sheria, na uwajibikaji huu uanze kwa viongozi wakubwa na taasisi hizo za hadi watendaji wa chini waliohusika moja kwa moja. Kwa hiyo uwajibikaji uwepo, kwa sababu taarifa kama hizi zinakuja mara kwa mara, zinakuja mara kwa mara kila mwaka, lakini tunaona kimya, tunaambiwa kuna mashirika yanapata hasara, lakini mambo yanaendelea kama siku zote. Kwa hiyo Kama hamna uwajibikaji, basi tutakuwa tunapoteza muda wetu. Lakini vile vile la mwisho kabisa ni kuboresha mifumo ya ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya serikali ili kuongeza ufanisi wa kazi za Bunge. Kwa hiyo Bunge ambalo linasimamia utekelezaji wa kazi za serikali, hebu lichukue wajibu wake sasa kuhakikisha kwamba linasimamia utekelezaji na kuwajibisha pale ambapo kumeonekana kuna changamoto, ili mwakani matatizo kama haya yasijirudie. Yakijirudia tunakuwa tumekiuka sana haki za binadamu, tumekiuka haki za maendeleo ya Watanzania, tunakuwa tumekiuka haki ya Watanzania ya kipato, kwa sababu unaona kwamba ni kodi za Watanzania zote hizi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kuichambua hii taarifa, tuendelee kutoa maoni yetu, na itakapopelekwa kwenye vyombo vingine pia tuendelee kutoa maoni yetu. Asanteni sana.